Je, kweli Mungu angependa tunyamaze? Je, Mungu alitumia njia ya kunyamaza ndo njia ya wokovu? Je, Mungu alikuwa anaokoa watu kwa njia ya kunyamaza na kuwaombea? Hebu tuangalie Mwanzo tukaone kwa nini, ni kwa nini. Mwanzo sura ya kwanza, hapa tunaenda kuangalia Mungu. Mungu, kumbuka Mungu ndo mwenye uwezo wa kila kitu, yani mwenye uwezo wa kufanya chochote kwa staili yoyote na kitu kikawa. Mungu pekee ndo mwenye uwezo wa kufanya chochote, kitu chochote kwa staili yoyote anayotaka yeye na kitu kikawa, pasipo kujitesa wala kusumbuka. Lakini huyu huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyeumba mbingu na nchi, vyote hivi, hakuna mara aliumba kwa kuombea nchi. Hakuna sehemu aliomba Mungu akafumba macho akaomba na iwe nchi ikawa, liwe giza. Tenganisha giza na nuru kwa kuomba. Mungu mwenyewe alitumia kwa kusema. Sasa kwa nini Mungu asingefanya kwa kuomba? Mbona Mungu alikuwa na uwezo wa kunyamaza tu alafu dunia ikaumbika yenyewe? Hebu tuone Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6. Nitaenda kusoma kwa kurukaruka tuone mazingira ambayo Mungu kati ya hivi vyote alivyokuwa na viumba, hakuna kitu ambacho aliumba kwa kukaa tu anyamaze. Hakuna alichokiumba Mungu kimya kimya kwa kuomba, kwa kukiombea tu, naomba iwe hivi au naamuru iwe hivi. Hamna. Mungu alikuwa na uwezo wa kuamuru tu jambo likawa. Alikuwa na uwezo wa kunyamaza tu jambo likawa. Alikuwa na uwezo wa kuwaza tu jambo likawa. Lakini Mungu alitumia kuongea, kuumba vitu. 1:6 kitabu cha Mwanzo. Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji likatenge maji. Mungu akalifanya anga akatenga maji. Mungu akalifanya anga akatenga maji yaliyo juu ya anga. Mungu akasema na liwe anga, likawa. Mstari wa 9, Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja. Mstari wa 14, Mungu akasema na iwe mianga. Mstari wa 20, Mungu akasema maji yajawe kwa wingi. Mstari wa 24, Mungu akasema nchi na izae viumbe. Hizi sehemu zote Mungu hakukaa kimya alafu vitu vikajitengeneza. Mbona Mungu aliongea? Mungu aliumba mbingu na nchi kwa kuongea. Mungu aliongea mambo yakawa. Mungu aliongea mambo yakawa. Lugha za wanaosema unyamaze, Mungu afanye. Ombeni, msiongee nyinyi, ombeni. Kazi yenu nyinyi kuomba. Vita vinapiganwa kiroho. Muombeni, ombeni tu nyinyi muombe. Nyinyi muombe. Uchawi huu. Mimi wanasema huu ndio uchawi mashine sana. Uchawi mashine, yani uchawi mmoja hatari sana ambao wazungu wamewapandikiza wachungaji wengi na maaskofu kwa vyuo vya Biblia. Wanakwenda kusomea vyuo huko huko. Ndio anafundisha ushetani mwingi. Yaani Biblia yenyewe ilikuwa haitaki mtu asomee ndo akawe mchungaji, asomee ndo akawe askofu. Hamna. Yaani hamna ulazima kwenda kusomea. Unajua kusomea Biblia, kusomea chuo cha Biblia ili ukawe mchungaji ni sana kusomea ili ukawe mkulima. Ili yani unaenda kusomea ili ukawe mkulima. Wakati ukulima ni mwendo wa kuchukua tu jembe, beba shoka, beba jembe, shoka, fyekeo, sijui nini, vyote vinavyohitajika shambani. Beba zana, nenda kapige kazi. Utajifunzaje kwa wanaofanya, wanafanya fanyaje? Ishu ya kwenda kuwa mchungaji, kuwa mwalimu wa watu, haikupaswa wewe ukasomee kuwa mchungaji kuachisha watu kutenda dhambi eti hadi ukasomea. Unasomea nini kuachisha mtu kutenda dhambi? Mtu kujichua, ukasomee kujichua. Hamna. Wewe ilibidi ufanye. Ukishafanya ukafundishe mtu mwingine, wewe umefanya fanyaje, umetokezaje matokeo? Kafundishe mtu mwingine. Wewe ni mkulima wa maharage, ilibidi muangalie mtu aliyelima maharage na wewe ukalime. Ukishalima utazijua changamoto zote za mashambani, na wewe ungejua. Yaani hapo kutokea hapo, hilo ndio darasa tosha. Kuwa mtumishi wa Mungu sio ukasomee, sio ukasomee huku wanapotaka mkasomee ndo walikoweka vitu vyao waviingizie kwenye kitu kinachoitwa chuo cha Biblia. Unapoenda kusomea wakatoe ule wito ambao umetoka nao wewe nyumbani, wito ambao Mungu amekuita nao kule, pasipo chuo, pasipo chochote, ule mzigo wa kutumikia Mungu kwa haki ya kweli kutoka moyoni. Mungu alikuita ukiwa hujasoma, hujasomea kabisa, hujasomea. Ulisoma tu Biblia au ukaishi tu maisha fulani matakatifu ya kumcha Mungu, ukaangalia tu watumishi walioishi maisha matakatifu ya kumcha Mungu, na wewe Mungu akakuita kwa sura hiyo.
Lakini shetani alivyotaka ukatumikie kwa mapenzi yake, akatengeneza vyuo ili wewe uende ukasomee ukajaziwe vitu vya kishetani vya wazungu, kwa vya wazungu. Hebu tuendelee hapa tuone. Ngoja nikwambie, waoga tu na waovu, waoga tu ndo na waovu ndio wanatumia sababu hii ya kwamba unyamaze, mwachie Mungu apigane mwenyewe. Wakati huu mtu anayesema nyamaza, Mungu atafanya, akitaka kwenda kuwahubiria watu waache dhambi, haombi tu, haishi tu kuomba watu wataokoka wenyewe. Hamna, anaomba anaenda kufanya, anaomba anaenda kupiga kelele, anaomba anaenda kushuhudia injili nyumba kwa nyumba, anaomba anaenda kuweka mkutano, anakodi speaker, anakodi kwaya, anakodi waimbaji binafsi, anakodi vitu kadha wa kadha, anaenda kupata kibali, anaweka mkutano kwa gharama kubwa, mamilioni ya fedha, anaweka mkutano wa nini? Anakodi speaker za nini? Ili aongee. Kwani sikae tu nyumbani waombee wenye dhambi waokoke? Kwani sikae tu nyumbani omba, tukaa tu nyumbani omba, wenye dhambi wameokoka. Huyu mtu ndo anaye, ukikuta na mambo mwenye yake akikuta na jambo anakuambia nyamaza, msiongee, umeongea sana, atosha sasa, mwachie Mungu afanye. Na wewe omba, mwachie Mungu akaokoe watu. Usiweke mkutano, usitumie mamilioni ya fedha kuandaa mkutano, kukodi speaker, kukodi ukumbi kwa ajili ya kuwahubiria watu. Omba tu mambo yawe, omba tu watu waokoke, omba tu watu waache uovu, omba tu kijiji kiokoke. Uwe mtu wa Mungu, ni ushetani ambao wazungu wamewaingizia. Lengo lake wanaofanya uovu na ujinga, nyinyi muendelee kuomba, mnaomba, mnaomba. Hebu angalia ushoga, hebu angalia ushoga. Ushoga ni ushetani. Huu shetani aliyeuleta hakuomba, hakuagiza roho ya mapepo ya ushoga. Amna, alitafuta watu akawapa pesa, akaandaa zana, akaandaa vitu, akaandaa mapafyumu, akaandaa dawa za meno, akaandaa sabuni, akaandaa mafuta, yote hayo ndani yake akatengeneza vitu vya kisayansi kabisa kwamba hii perfume utakapopulizia inaongeza homoni za kike ndani ya mwanaume. Haya mafuta utakapojipaka, hii sabuni utakapoogea zinapenya kwenye vinyweleo, inaingia kwenye mwili, inaamsha hisia za kike. Unakuwa na homoni za kike. Ni vitu vya kisayansi, hakutumia pepo pale, hakuwa shetani, ametumia tu vitu vya kawaida kabisa. Lakini haya mambo mwisho wa siku wewe unayekemea, unapinga, unasema huu angalia ni ushetani. Wazungu wametuletea ushetani. Mbona wamefanya kwa akili za kibinadamu kabisa, kwa mambo ya kisayansi? Hiyo ni tafsiri kwamba wazungu kutumia Biblia, kutumia hii Biblia, wazungu kutumia hii Biblia, kutumia wachungaji wetu, kutumia maaskofu wengi, kutumia vyuo vya Biblia, wakawachukua wakawapeleka kwenye vyuo vya Biblia ili wakienda kusomea kule wakawaondolee kitu cha ukweli, wapandikize kitu cha uongo. Huu anayesema ukikutwa na jambo unyamaze, muombe Mungu afanye, muombe Mungu atende. Ye mwenyewe akitaka watu waokoke, haishi tu kumwomba Mungu. Anakodi speaker, anaandaa mazingira, anaandaa mkutano, anahubiria, anaongea, anapiga kelele, anaongea ili watu waokoke. Lakini huyu mtu wa haki akianza kupigana kwa kuongea, serikali mnaonea, serikali hapa mnaonea, wachungaji mnaonea washirika wenu, wachungaji mnaonea maskofu, mnaonea washirika wenu, hapa mnanyanyasa watu, serikali moja mbili tatu mnafanya sio, hamna, usiongee, unapigana mamlaka. Wewe kazi yako ni kuomba tu. Wewe mbona uombe wapagani waokoke? Mbona wewe unaenda kushuhudia injili? Sikia sasa nikwambie, sikia nikupe siri hii. Wengi wanaosema kwamba msiongee, muombe, mambo yanaharibika, nyinyi mnaomba, ni waoga. Ngoja nikwambie, huyu Yona ambao unamsoma wewe Biblia, huyu Yona, kisa cha Yona kutokwenda Ninawi kuhubiri injili, alikuwa anaogopa kifo. Alichokuwa anaogopa Yona kwenda kuhubiri injili, alikuwa anaogopa kifo. Wale watu walikuwa na story nao kwamba watu wale ni makatili sana. Yaani wale watu ni makatili, wanakula hadi nyama za watu. Ni makatili kweli, yaani wao ni waovu 100%. Yona akapiga hesabu, Mungu amesema nikahubiri injili. Hivi nikianza kwenda kupiga kelele, niwaambie nyinyi wenye dhambi acheni dhambi, acheni uzinzi, nyewe mashoga acheni ushoga. Hawa watu wanakula watu, ana stori nao, ana habari nao. Ndio maana aliogopa Yona, akaona hamna msiki mnene. Hamna. Yona aliogopa kwenda kuhubiri kwa sababu ishu ya kuhubiri, ishu ya kuongea, waovu hawataki kuongea kwa sababu kuongea ndio kwenye wokovu kwenyewe. Mungu aliumba mbingu na nchi kwa kuongea tu, kwa kuongea tu. Mambo yameharibika duniani kwa kuongea tu na kutenda. Mambo yameharibika duniani, watu waliongea sana.
Mpaka dunia ikaharibika. Watu wanaotakiwa kuikomboa dunia na kuitengeneza wanatakiwa waongee sana. Ndio maana tunaongea sana, kikosi kazi tunaongea sana, baba yetu anatufundisha tuwe ni watu wa kuongea sana. Kama mambo yanaenda vibaya, tuongee sana. Hata kama kwenye kuongea kuna hatari, tuongee sana ili kuokoa. Mambo yanaenda vizuri, tuongee sana mambo yanaenda vizuri ili kuwapongeza wanaofanya vizuri, waendelee kupata hamasa ya kufanya vizuri zaidi. Ndio kazi ya kuongea. Tunapoongea mambo yanaharibika, lengo tunaongea ili mambo yakae vizuri, tuokoe kwa kuongea. Dunia imeharibika, watu waliongea, dunia ikaharibika. Mungu aliongea, dunia ikaumbika. Watu waliongea, dunia ikaharibika. Watu waliongea ushoga, walikaa madarasani wanafundisha ushoga, walikaa kwenye mahoteli ya hadhi ya juu wanafundisha ushoga kwa kuongea. Walipomaliza kuongea wakaingia kwenye vitendo. Sasa wewe unaenda kuokoa ushoga, unaokoaje ushoga kwa kuombea? Njia ya kuomba ni uovu. Mtu ambaye anaogopa kuongea anasema isha tu kuomba ni muovu. Ni muovu. Anaogopa akiongea watampiga, watamuua. Akiongea na wewe watamsema, na wewe unaongea hivi wakati na wewe pale muovu. Unajifanya mchungaji unaongea hivi na hivi, mbona na wewe pale mwongo? Mbona kanisa lako limesajiliwa kwa njia za rushwa? Unakatazaje rushwa? Tusikia hamna, tuiombee tu nchi. Hamna. Mungu hakutaka Yona afunge na kuomba ili Ninawi waokoke. Mungu alitaka Yona aende akahubiri injili Ninawi waokoke. Yona baada ya kukubali, sura ya 3 tunaona Yona sura ya 3 katika kitabu cha Yona sura ya 3 mstari wa 3. Huu Yona baada ya kukataa kwenda kuongea, Mungu ikabidi ampe adhabu ya kumezwa kwenye samaki nyangumi siku 3. Anampa adhabu siku 3, anamtishia Mungu, takuua, takaa kuzimu. Akaona bora tu nikaongee. Sikia Yona sura 3 mstari wa 3, Biblia inasema hivi: basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa ni mji mkubwa mno, ukubwa wake ni mwendo wa siku 3. Mji wa Ninawi ulitakiwa utembee mwendo wa siku 3 kuhubiri Injili. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akisema, Bwana akapaza sauti akasema, baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa. Yona alivyotoka pale kwenda kuiokoa Ninawi, hakuanza kuomba kule kwenye samaki. Yona alivyomezwa na nyangumi hakuanza kuomba kule ili nchi iokoke. Yona alienda alivyotoka pale baada ya Mungu kumsamehe na kumtuma aende, alienda kuongea. Yona hakuanza maombi. Yona hakuanza maombi, alianza kuongea. Alivyoongea watu ndio waliokoka. Dunia imeharibika, watu waliongea. Sisi tunaongea na baba yetu anatufundisha tuongee. Maovu yanayofanyika tuongee, kwa sababu kwenye kuongea Mungu aliumba dunia, aliumba dunia na vyote kwa kuongea. Kwa neno Mungu aliumba dunia kwa neno lake, kwa neno, kwa kuongea. Yona alipoenda kuongea Ninawi waliokoka baada ya Yona kuongea. Kwa hiyo hizo propaganda kwamba msiongee nyinyi muombe ni propaganda za kishetani. Yoyote anayesema ameongea sana tosha, nyinyi anzeni kuomba, muombeni tu, hamna. Sio kwamba tuombi, tunaomba sana. Baada ya kuomba ndo tunaongea sana. Haya tunayoongea ni baada ya maombi mengi sana. Ni baada ya maombi mengi sana ndo tunatokeza kwenye skrini, tunatokeza kwenye simu yako, tunatokeza kwenye mitandao, tunaongea baada ya maombi mengi. Tunaongea sana kwa sababu kwenye maneno ndo kuna uzima, kwenye maneno ndo kuna wokovu. Mungu anasema nalituma neno, ulituma neno ili kuokoa. Ili neno haliji bila mtu anayetoa hilo neno. Neno ni kuongea. Ulituma neno na maana ni mtu aliongea, aliongea kwa neno la Bwana, dunia ikaokoka. Wewe unayesema tuache kuongea, tunaongea sana, wewe ni shetani. Wewe ni shetani, wewe ni mwoga, wewe ni mwovu. Una njia nyingi za uovu, ndio maana unaogopa kuongea. Mungu angependa Ninawi ingeokoka tu kwa kuombea. Angemwambia tu alo Yona, hey, wewe nataka ukaokoe Ninawi. Sasa cha msingi wewe ingia kwenye mfungo wa siku 40. Wewe Yona ingia kwenye mfungo wa siku 40. Ombea Ninawi, mimi naokoa. Lakini Mungu hakutaka hivyo. Aliona maombi kama maombi hayaokoi. Maombi peke yake hayaokoi. Mungu hakumwambia Yona funga siku 3 anza kuomba. Hamna. Alimwambia Yona nenda kaongee. Nenda kapaze sauti, piga kelele kwenye ile nchi mpaka itakapoacha uovu. Tutapiga kelele mpaka mtakapoacha uovu. Tutapiga kelele mpaka mtakapoacha uovu. Bora mtuue, lakini hatutaacha kuongea. Kwa sababu kwenye kuongea Mungu ndo aliokoa watu. Kwenye kuongea watu ndo walielewa makosa yao. Kwenye kuongea watu walielewa maovu yao. Kwenye kuongea mtu anaelewa anafanya vizuri au vibaya kwa kuongea. Ukinyamaza, anayefanya vizuri anaweza kukata tamaa, haelewi.
Lakini ukiongea unayefanya vizuri, unafanya vizuri, ukampa pongezi kwa kuongea, atapata hamasa kuendelea kufanya vizuri. Ukinyamaza atakata tamaa, uende anachokifanya cha kipumbavu. Lakini pia hata maovu, mtu anayefanya uovu tunaongea sana ili aache kufanya uovu. Mungu aliumba mbingu na nchi kwa kuongea. Mungu alimtuma Yona aende Ninawi akaiokoe Ninawi kwa kuongea. Mungu angependa, angeona njia sahihi ya kuomba, maombi pekee anaweza kuokoa. Angeweka tu Yona amweke kwenye mfungo siku 40, Ninawi iokoke. Angeanza tu kuomba Yona, anafunga na kuomba naomba, anafunga na kuomba naomba, usiku na mchana naomba, anaomba na kesha naomba, kesheni na kuomba, kesheni na kuomba. Yona angetumia hiyo njia. Mungu akiona hiyo njia ndio ya wokovu, angetumia hiyo njia. Asingeanza kumtesa Yona, watu anakimbia, anaogopa kufa, anajificha kwenye bahari, angalau bora tu nifie kwenye bahari, lakini sio kwenda kuongea. Alichokuwa anaogopa Yona kwenda kuongea. Kwa hiyo watu wa Mungu, wewe uliyedanganywa, kuongea ndio njia sahihi ya wokovu. Omba sana, ongea sana, fanya matendo sana. Mtu atakapoongea, atakapoangalia maneno yako unayoongea na vitendo unavyofanya vinafanana, watu watathibitisha huyu mtu kwa matendo yake, kwa anavyoviongea ni kweli.